Mambo vipi? Sisi ndo Waswahili na leo tumekuleta Manzese uswahilini kwenyewe kabisa. Vituko vyote vinapatikana huku, huwezi ukakuta sehemu nyingine. Hawa ni ndugu watatu ambao wao wamechangia mama. Sasa wakapata taarifa ya ndugu yao ambaye alikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba amefariki. Sasa wale wawili wakubwa wakaanza kulia, alafu yule mdogo nikafungulia redio mpaka mwisho nasikiza taarabu. Nikikwambia maana ya uswahilini ndio hii, hivi vitu huwezi ukakuta sehemu nyingine yoyote. Mimi naitwa Juvi Msuri, twende tukawasikilize. Kama nilivyokuambia, nimekuja kwa hawa ndugu watatu ambao wao wakati wamepata taarifa ya kaka yao kufariki, wawili wakawa wanalia, alafu mmoja kafungulia redio mpaka mwisho. Na hii ndio story kamili niko nao hapo, atatueleza ilikuwaje, kwa nini ndugu yao wafungulie redio mpaka mwisho alafu wao walie. Mambo vipi?
Mambo poa dadangu.
Huku ndo uswahilini kwenyewe.
Hapa ndo Uswahilini umefika. Yaani umefika karibu sana dadangu.
Ilikuwaje mpaka ndugu yenu kutokulia kwenye msiba wa kakake ambaye amezaliwa naye tumbo moja na kufungulia redio mpaka mwisho?
Bwana nasikia nikwambie dadangu. Kama ulivyosikia hapo Uswahilini, hapo Uswahilini kweli. Na taarifa kama ulivyozipata ndio hivyo hivyo. Sisi tumezaliwa wanne, kuna kaka yetu wa kwanza na kuna dada yangu hapa na mimi mwenyewe na waliobakia ndo mdogo wetu wa mwisho. Lakini kwa taarifa tumezipata kwamba kuna msiba, kaka yenu amefariki. Taarifa tumezipokea kwa mikono miwili, lakini hatukuwa na uhakika. Tumechunguza tukapata uhakika, tukajua kweli kama kaka yetu kweli amekufa. Basi msiba uko hapo nyumbani. Na mdogo wetu kaja kupata taarifa kwamba kapata taarifa za msiba. Lakini ndo nashangaa mdogo wetu yule kafungula redio kama kuna shughuli. Kila mtu akawa anashangaa huyu vipi? Watu wamemfuata wamejaribu na kumuuliza, wewe inakuwaje mbona redio kuna msiba? Oh, mimi hainihusu, mtajua na wenyewe.
Hata wewe mwenyewe dada uliona ungeweza kweli?
Mimi nashangaa.
Ndugu yako tumbo moja anafungulia mziki redio mwanzo mwisho. Wewe ungeweza dadangu? Kama ule mtoto si shetani yule. Mtoto yule kashindikana.
Kashindikana, yani kama kushindikana kashindikana.
Hawezekaniki.
Kwanza binafsi yangu mimi simtaki.
Yaani mpaka majirani wote wanatushangaa.
Sina ndugu kama yeye. Yaani sina ndugu kama yeye kwa binafsi yangu mimi simtaki.
Wanatushangaa. Yule sio mtoto. Yaani mama yetu si kazana nani yani? Yule sio mtoto wa baba yetu, sio mtoto wa nani? Yule labda kamuokotea kabadilishwa kwa hospitali.
Yaani natamani yani mama yangu angekuwa hai, ningemwambia mama yangu kwanza huyu mtoto umemtoa wapi? Yaani nitamani aniambie mtoto huyu mtoto aina gani? Maana mimi nashindwa kumuelewa. Hivi wewe unatoa taarifa ya msiba kabisa. Wewe unakuja unafungua yani unafungua leo sana sauti ya juu dada yangu. Sikufichi uswahilini kwetu huku kama unavyopaona. Watu wamejaa kama wote. Kila mtu anashangaa kuna shughuli kuna msiba, watu hawaelewi. Hawajui pa kukimbilia. Watu wanalia, wamejazana kama wote. Lakini yeye ndo kwanza anazidi kulia. Asa huyo mtoto au?
Kwanza hata mwenyewe mtangazaji ukimuona unasema kwa nini shida? Unajua ni shida. Yaani yule sio mtoto. Yule anatamani sio kabadilishe na nani?
Yaani kashindikana, kama kushindikana kashindikana.
Umpate. Yaani sio mtoto wala si yaani marafiki pia hana mwenzako.
Yaani kashindikana, mtu kaenda kuolewa huko.
Marafiki zake wote wanapigana.
Mara matatu kwa taarifa hajatugaia.
Nyumba nzima kagombana na nani? Na nzio.
Hatujui sisi kama kaolewa. Tunasikia kuna ma FB kaolewa ndugu yenu, ana mtoto kazaa. Sisi hatujui chochote. Tunasema haya, Mungu amjalie ndoa njema. Sasa huyo ndugu au kwanza binafsi yangu mimi simtaki na simtaki hata kumsikia.
Na akija hapa ana kelele, majirani wote gomo.
Na hatumtaki hapa sije. Hatumtaki hapa hata kumuona.
Kwambia.
Labda tatizo nini mpaka mmefikia huko kutokuelewana? Shida ni nini?
Tatizo ndo kama hilo.
Hamna tatizo.
Sisi tumefiwa mtu yeye analomba toka mtoto, toka alivyozaliwa, yani analomba, yani kawa analomba yake.
Tatizo ndio hilo, roho mbaya tu imemjaa. Yaani tatizo ndio hiyo, hapendi kwanza mwenzie apate kitu kama hicho.
Yaani analomba kwanza, anakula peke yake, anapika peke yake, hadi kushana na mtu.
Chakula pia anapika peke yake.
Yaani ndio hivyo ndio maisha yake. Mpaka amekuwa mkubwa ndio hivyo. Kafa baba, kafa mama, basi tushirikiane tulobakia ndugu. Hakuna. Leo yeye atoka pale kaenda kuolewa huko. Changanikeni huko sasa tupajui. Hata siku moja kusonga na peke dada zangu hakuna. Bado tu basi msiba tumefiwa kaka yetu kuwa na mstaarabu. Msiba tumefiwa bado tu aleta mapaka kama anajua yeye. Uswahili ni kama unavyopajua.
Ana kelele, ana kelele, yani hafai.
Makelele kama yote watu walivyojazana. Hivi kweli?
Hafai.
Mna kipi labda cha kumwambia ndugu yenu?
Kweli. Hatumtaki sisi.
Tumtaki kwa kweli, sio tunafanya.
Afanye tu yake, akatafute ndugu yake, akatafute mama yake, akatafute baba yake, atajua mwenyewe.
Atakapofanya uni wake huko mambo yake akishachoka aje.
Akichoka atajua mwenyewe.
Atapiga magoti mwenye kama nimechoka, jamani naombeni mnisamee. Lakini kwa yule sio mtoto.
Mimi dadangu simtaki. Kwangu hapa mimi asije, labda kupiga magoti wewe.
Sio mtoto.
Mimi simtaki dadangu.
Sio mtoto hata kidogo.
Simtaki hata kumuona.
Na pia hata ukimuona tu mwenyewe sura yako unasema kweli sio mtoto.
Mtoto gani yuko bwana faida? Mdogo gani ana tumempa dili za maisha kibao, tunamuelekeza kile ifa kama sasa anatoa akili. Asa yeye akazurule maisha yaone.
Labda mmejaribu
Kwanza mlivyoingia nyinyi hapa tukasema kashana nini? Huko kasharibu huko.
Tumepekana mpaka polisi, mpaka serikali ya mtaa mtoto.
Yaani msemo kibao.
Tumepekana kwa mjumbe, serikali ya mtaa, polisi, kote tumefika kuna vikombe mpaka mahakamani.
Pale mtoto hamna.
Tumefika kile mtoto kashindikana, yani kashindikana. Yaani kashindikana kama anavyokuambia kashindikana. Asa wewe mtu wa design gani?
Tena dada ulipokuja unatukumbusha mbali, yani tunatamani hata kulia.
Yaani nachanganyikiwa dadangu.
Unatukumbusha mbali yani tunatamani hata kulia shoga yangu.
Yaani nimevurugwa. Dadangu nimevurugwa kama nimevurugwa. Hey. Hey.
mmejaribu kukaa naye, labda mkamshauri chochote.
Hata ukikaa naye mtoto
Hatuna shida naye kwa sababu
Nikwambie kitu.
Hatumtaki. Tuna shida gani? Saluni hiyo hapo, tupo kwetu, nyumba ya ulisi ipo, tunafanya biashara zetu kama unavyotuona, riziki tunapata.
Na wapangaji wapo kama wote kama hivyo.
Wateja ndo kama hao, wengine nje wanatusubiri.
Kwa mpaka sasa hivi bado mnaishi nyumba moja au ndo huko alikuolewa?
Kaolewa katokomea huko, mara mama wawili si mama watatu, wanajua mwenyewe.
Kaolewa kashatukomea, katukomea huko na kaachwa huko, karudi hapa nyumbani, akirudi anatoka, akiingia katoka, hadi yupo yupo tu.
Hatujui kaza mtu, hatumjui, yuko huko huko. Hasa mtu wa design gani?
Sie tena akiingia, haya jamani, Asha huyo kaingia mwenzenu huyo, anakuja nyinyi mnafanya na kucha.
Mna kipi cha kuambia na kuwashauri watu ambao wana ndugu wa design kama huyo ndugu yenu?
Bora kawaweke bondi tu ndugu kama hao. Wakaweke bondi wabatoe wakanwe vijora.
Yaani kwa kweli wakatoa sadaka tu, wakaweka sadaka kabisa tu, maana sio ndugu kama yule.
Sio ndugu ule. Bora kaweke bondi tu kwa ndugu kama yule, bora msamini rafiki.
Maana kwa ule mdogo tukashindikana. Dada umjui, lakini kama ungekuwa unamjua yani kinondo.
Amjui.
Kinondo kashindikana kinondo.
Kwanza angepita hapa mwenye angezima fegi lake.
Yaani mtu ana roho mbaya, anaweza kaa hapo yeye akukaribishi, hana habari na wewe, hana shida na wewe.
Amjui nakwambia. Umjui dada.
Hasa mtu wa yule mtu wa design gani kwa mfano?
Tena mwenyewe anaweza kutukana na jishaua.
Kwa binafsi yangu mimi simtaki.
Wewe mjui.
Yaani kwamba ananisikia, hajua kabisa dadangu yule anitaki.
Tena story hiyo sio uongo, ni ya ukweli nakwambia.
Uliza mtaani hapa uswahilini, uswahilini kweli.
Ni ukweli. Kwa hiyo ulipokuja hapa nikajua labda umetonywa na majirani. Lakini story hii ni ya ukweli. Sio ya uongo dadangu. Kama umekuja hapa leo umelenga.
Yaani umelenga kweli, nakwambia umelenga kweli.
Sie ndo wenyewe, yani ndo wenyewe.
Yaani umelenga na wengine walete waje kwamba sisi tupo.
Wenye matatizo tuko wanne, mmoja ndo kafariki.